Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezokosana na kuteta Mwenyezi Mungu ajalie wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awasahilishie na awafikie wamalize masomo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atukhatimishie huu mwaka tulonao wa Kiislamu kwa wema, amali zote tulozifanya njema Mwenyezi Mungu azitakabali, na zile ambao kwamba zimeingia ria ndani yake Mwenyezi Mungu aziswafishe, na zile amali mbaya Mwenyezi Mungu atuafikie kutaka toba na atutakabalie ile toba yetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu tulikuwa twazungumzia mambo matatu ni muhimu yajue. Haya mambo matatu ni muhimu sana sana na zaidi ya sana. Jambo la kwanza, kuna msemo husema tenda wema wende zako. Hunu msemo bila shaka una makusudiwa mengi sana, lakini tuupe makusudiwa haya kama sisi Waislamu: tenda wema kwa ajili ya Mola na usitarajie feedback kwa umtendeao. Yatakiwa siku zote tuwe na ufuasi wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati tunapomfanyia mwendani wetu mazuri, wakati unapomfanyia mwendani wako ihsani, wakati unapomtendea mwendani wako wema. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Bas, mimi nafanya kwa ajili yake yeye, na siku zote ikiwa wewe wafanya kwa ajili yake yeye, humwangalii umfanyiao akufanyia nini, humwangalii umtendeao akutendea nini, humwangalii umpaye akupa nini, humwangalii umfurahishao akufurahishana nini, humwangalii umsaidiao kusaidiana nini, humwangalii umpaye na yeye hukupa nini. Wewe wafanya la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kadhalika wewe huangalii unapopafanyia pako hali gani, wewe angalia unayemfanyia ni nani. Kuna kiswa kimoya kizuri sana. Bwana mmoya mwanachuoni mcha Mungu alikuwa amekuya kwake, atoka kwenye safari safari zake au pirika pirika zake, akamkuta mwandazimu ameketi kwenye baraza yake nde nyumbani. Zamani watu walikipenda sana kujenga baraza nde nyumbani kwa nyumba yake, ili mtu akiwa amepita amechoka apate kukaa au wapenda kukaa na wendani wao. Siku hizi licha baraza, hata geti huwekewa na geti haswa usifike pale kwenye ile mlango wa nyumba. Huyu bwana alipomwona ule mwendazimu hakumwambia chochote, aliingia nyumbani akawaambia, yo na mgeni mkubwa na mgeni mtukufu, nataka muandae chakula fulani. Na kile chakula alokitaya ni chakula ghali, ni chakula yani halishwi ila mtu ambaye kwamba ana uzito kwako wewe.
Kwa kuwa nyumbani ni mtu apendwa, ni mtu afurahikiwa, ni mtu ambaye kwamba yuaishi na ile jamii kwa namna itakiwavyo, wakafanya haraka kwenda kwa kujishughulisha ili kurekebisha kile chakula kitakiwacho, na kweli wakakirekebisha. Baada ya kumaliza kukirekebisha, ule bwana akatoka, watu watawasubiri sasa, atakuya na mheshimiwa gani, MCA, ni mbunge, ni sijui county rep, sijui ni senator, ni governor, ni waziri, ni deputy president, ni president mwenyewe. Kitahamaka huonekana ameingia na mwandazimu. Watu wakashtuka, kuna mgeni mkubwa, sijui mwanachuoni gani, sijui ni mufti, sijui ni qadhi alqudha, chief kadhi, kumbe utuletea mwandazimu zishindo zote. Lakini haya, akampa kile chakula, wakala, ule mwandazimu akala. Alipomaliza tena yo mwandazimu, hakuna ahsanta wala nini, hoyo mmemaliza chakula, hoyo ameshika ndia amekwenda zake. Jamaa wa nyumbani akamwambia, ndugu, wale watoto, mke umwambia mume wangu, watoto babangu, baba yetu, ndugu yetu, umetuambia tumeingia shughuli, huyu shughulika hili, huyu kata hichi, huyu kata kitunguu, huyu kata nyama, huyu hutia mafuta kwenye karai, huyu ufanya hili, ufanya hili. Kuna mgeni mkubwa, kumbe mwandazimu, si tungeweza tukampikia chakula cha kawaida tu chapchapu tukampa, muhimu yeye ni ashibe. Huyo ulompa chakula hichi hata hakijui, hakikadiri thamani yake, hakijui ukubwa wake, wala hakijui uzito wake. Akanena, lakini nilomfanyia kwa ajili yake ayua yote hayo. Kwa hiyo msisikitike kwamba mulompikia hajui thamani yake, lakini kuweni na uhakika tulofanya kwa ajili yake ajua thamani ya hini. Hapa utaona hawa walipika ili mgeni afurahi, huyu mwenye nyumba alitanguliza chakula ili Mungu afurahi. Kwa hiyo wewe siku zote unapofanya jambo usinene hata hasanta hakunipa, hata shukurani hakunipa, hata kuniangalia basi kunambia kwa heri hakunambia, nimempa hata kurudisha ngalau asanta au thanks. Haa, la, wewe fanya wema wende zako, usitarajie chengine. Hapa kuna ujumbe muhimu nataka kuutoa. Mara nyingi utakuta saa ingine watoto, utakuta mmoja katika wale watoto haswa akiwa wamezaliwa wingi na Mungu amewapa uweza, pengine mmoja akawa ametunuku, amnunulie nyumba mzazi au amkodishie, awe humlisha, amwekee. Pengine ukimuuliza akwambia, unajua baba anipenda sana au mama mimi anipenda sana, lazima nimfanyie atakalo. Kama alikuwa hakupendi, kama alikuwa hakujali, kama alikuwa hakutambui. Usifanyie mzazi wako kwa kuwa akupenda. Mfanyie mzazi wako kuwa Mola wako amekwambia, waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Basi Mwenyezi Mungu ashakwambia mfanyie mzazi wako, sawa atalikubali, sawa atalifurahikia, sawa atakushukuru, sawa hatokubali, sawa hatokutambua, sawa hatokujali, sawa hatokuelewa, sawa hatokupenda. Mimi nafanya jukumu ni langu. Sababu utakuta mwingine asema mimi ni humfanyia yote, humlipia nyumba, humlipia matibabu, humtilia mafuta gari, mimi hata hanielewi miskini, haya yote nifanyayo hupita bure. Ule humjibu upotofu, humjibu ufidhuli, humjibu jeuri, hamtazami, hamuangalii, akiwa mgonjwa hai, lakini yeye ndo kitupa kwake. Si sawa nifanyavyo mamangu, si sawa nifanyavyo babangu. Wewe wafanya ni kwa ajili ya Mungu au wafanya kwa ajili ya nani? Na likazidisha hili, pangine wawe ndugu watukiane, wengine washirikiane. Wallahi mametu, wallahi babetu, atufanyavyo si sawa.
Sisi humfanyia kila yambo, sisi humpa kila atakacho, sisi humfurahisha kwa kila apendalo, lakini yeye haoni, hasikii. Ule mtukanao, ule jeuri, ule ambaye ni fidhuli, ule ambaye ni kadhaa, ule ambaye kwamba hamsikizi, ule ambaye kwamba teja, yeye ndo kitupa kwake yeye. Sisi ambao humsikiliza kwa atakalo, na hapo hapo hatupati salama. La, wewe innama nut'imukum liwajhillah, sisi mimi nafanya kwa ajili nipate radhi za Mwenyezi Mungu. Huyo mzazi wako aweza kesho siku ya Kiyama akakushtakia kwa Mola ikiwa Mola hataki. Huyo mzazi wako aweza kukufurahikia kwa Mola kesho ikiwa Mola hataki. Lakini ukishakumridhisha Mungu, nyoyo zote ziko kwa Mungu, atake asitake, na kesho atakuridhia. Hakuna aweza kukukasirikia ambacho kimeridhiwa na Mungu kesho Kiyama, na hakuna aweza kukifurahikia ambacho kimekasirikiwa na Mungu. Kwa hiyo wewe hamu yako kuwa ni namna gani? Innama nut'imukum liwajhillah, wewe lengo na madhumuni watafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hutafuti radhi za fulani wala alani wala faltani. Hata kama watafuta radhi za mzazi, hata kama watafuta radhi za shekhe, lakini ni kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya kwamba yeye ni shekhe, si kwa ajili kwamba yeye ni mzazi, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ametaka tutake radhi za wazazi. Kwa hiyo itarudi pale pale kwamba wewe watakiwa wafanya kwa ajili ya kutaka radhi za nani? Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta saa ingine mtu ukasirika akakwambia, shekhe ule mimi humlipa mshahara, shekhe ule mimi humsaidia, shekhe ule akiwa na shida kadhaa kadhaa kadhaa, lakini shekhe ule mimi aweza akaketi hata siku wiki hata kunitumia ngaa SMS kwa WhatsApp. La, wewe umefanya, ulomfanyia atambua, ulomfanyia aelewa, ulomfanyia akulipa, ulomfanyia afurahika. Bas khalas, watakia nini tena? Ndio wenyewe wakatwambia fanya wema wende zako, na Waarabu wakatwambia fanya wema kwa anayejua wema na kwa asojua wema. Ukimfanyia wema ule anayejua wema, utakuwa umefanya wema kwa anayejua wema. Ukimfanyia wema kwa asojua wema, itakuwa wewe ni mwema, umefanya wema kwamba wewe ni mwema. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanyia watu wema. Yaani Mungu apenda wale wenye kufanyia wendani wao wema. Kwa hiyo unapomsaidia mtu matibabu, unapomsaidia mtu school fees, unapomsaidia mtu mavazi, unapomlipia mtu nyumba, unapomsamehe mtu deni lake, unapomsaidia mtu chakula, unapomsaidia mtu kwa lolote, ukimtendea wema asiutambue ule wema ulotenda, usisikitike wala usione dhiki wala usikate. Ukikata na Mungu atakukatia. Kwanza uelewe, je, wewe hono wema uliofanya ni kwa uwezo wako, ni kwa akili yako, ni kwa afya yako, ni kwa ulionacho hicho chako ulionacho? La, ni kwa taufiki ya Allah. Mwenyezi Mungu amekuwafikia. Kwa nini uharibu? Mungu ametupa khiari kwamba baada ya kutuwafikia tuna khiari kuirekebisha ile amali tulofanya. Twairekebisha vipi? Twafanya kwa ikhlasi kwa ajili yake. Na alama ya kufanya ikhlasi kwa ajili yake ni kutoangalia ule ulomfanyia amereact vipi. Waambiwa alama ya kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kutoathirika kwa sifa utakazosifiwa wala kutoathirika kwa matusi utakaopewa. Umetoa darasa, huyu amekuya akakutukana, huyu amekuya akakukejeli, huyu amekuya la akusifio, humwambii thanks wala akutukanao humwambii utakufa nacho kidiba cha moyo. La, wewe kwako, kwa sababu wewe huwafanyii wao, wamfanyia Allah. Khudhha la lak hatha la minka. Mi nakupa lakini sikupi wewe, natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mi napokea, sipokei yako wewe, napokea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposhuhudia kwamba la nuridu minkum jazaan wala shukura, mwanao umemnunulia mwanao, umemsomesha mwanao, umemzawadia mwanao, umemfurahisha mkeo, umemnunulia mkeo, umempa mkeo, umemjengea mkeo, Ume. Wewe wafanya kwamba mume yatakiwa amsimamie mkewe, mume yatakiwa amfurahishe mkewe, mume yatakiwa amfanye mke wake hutononoka. Kadhalika mke, mimi nafanya kwa ajili ya mume wangu. Nakumbuka leo nimeulizwa swala, mume wangu haninunulii pambo, je, mimi lazima kumpambia? Nikamwambia maana hataki, sababu akitaka lazima akupe. Ha, pesa hizi nenda ukatie hina, nenda saluni. Sasa yeye hakukupa, usimpambie, lakini kuwa mkweli. Je, ukialikwa harusi uwetewe kadi, utatiliwa na shilingi hizo za kutia hina? Mathalan tunene hina ni 1000, utatiliwa ndani, una saluni ni 1000, utaambiwa haya na hizo 2000, moja ya hina moja ya saluni, usie yao yao. Mbona huzitoa zako kwa ajili ya hina na, kwa ajili ya harusi? Kwa nini usitoe zako kwa ajili ya mume? Kwa sababu huyaweka mizania, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kiwa yeye hakukufanyia, wewe mfanyie yeye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa yeye hakukupenda, wewe mpende wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Utakuta ndugu wawili, utawakuta mashallah, nyinyi mmezaliwa nyinyi wawili, mashallah tuko wengi, tuko karibia 10. Wengine siwajui, wale hawana haja ya mtu, wale hamuulizi mtu, wale hawazungumzi na mtu, wale hawatoki na mtu. Wewe toka na wao, wewe zungumza na wao, usingoje yeye azungumze na wewe. Kwani mimi atanilisha nini? Kwani mimi atanivisha nini? Mimi hanipi chake na mimi simpi. Mpe. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mungu apenda wenye kuwafanyia wendani wao mazuri. Na ihsani Mtume swalla sallam akaifasiri, an tu'tiya man haramak wa an tasila man qata'ak, kumuunga yule asokutaka. Yeye hakusalimii, wewe msalimie. Yeye hazungumzi na wewe, wewe zungumza na wewe. Yeye hakupi, wewe umpe. Yeye hakualiki, wewe mualike. Yeye hakutambui, wewe mtambue. Lakini leo utasikia ndugu pengine wamezaliwa tumbo moya, pengine pata, lakini yule hamtambui mtu, wewe mtambue. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal mu'minuna ikhwa, muumini wote ni ndugu. Ehe, kisha fa aslihu, suluhisheni, tafuteni ni mambo gani ambayo kwamba yatatia nguvu katika hunu ndugu wenu, ni sababu gani zitasababisha undugu wenu uwe na nguvu? Ni kujuana, ni kujuliana. Mwanzo muyuane, kisha muyuliane, kumuyulia hali, kumuyulia wadhi wake, maisha yake, mazingira yake, muyuliane. Leo tumekuwa twatengwa, yula kuwa Mwenyezi Mungu amekieta kitu ni kimoya tu, innamal mu'minuna, lakini yeye ambia huyu bwana ni Mkenya mwenzangu, na huyu ni Mtanzania, huyu ni Mganda, huyu ni Mwingereza, huyu ni Mwamerika. La haula wala quwwata illa billah. Hizi ndio zile ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kitambo katika Qur'ani tusizikurubie, ndio tio za shetani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia faqatilu awliya ash-shaytan, piganeni vita na wale watumishi wa mashetani. Inna kaida shaitan kana dhaifa, vitimbi vya shetani siku zote ni dhaifu. Na katika vitimbi vya shetani ni atafriq, ni kuleta mfarikiano, ima kwa madhehebu, ima kwa itikadi, ima kwa ukabila, ima kwa nchi, ima kwa rangi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye atuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ni kwa neema Mwenyezi Mungu sisi tumekuwa ni ndugu kwa ajili ya imani, kwa ajili tumwamini yeye. Sasa ikiwa sisi tumemwamini yeye, tuna haki ya undugu. Hakujulii wamjulia, hakutambui wamtambua. Lakini shetani hapendi hili, hapendi kabisa. Apenda kuona watu wametengana tengana, watu wamekatana katana. Hufurahi shetani pale asikiapo, mimi bwana kwani nahitaji nini?
Kwani mimi nataka kwake nne? Wewe nataka kwake radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametaka tumwabudu yeye kwa kuyuliana mimi na wewe, kwa kutambuana mimi na wewe, kwa kusaidiana mimi na wewe. Mimi ni haki yangu nikusaidie, na wewe ni haki yako unisaidie. Ikiwa yeye hakusimamisha haki yako juu yako wewe, wewe simamisha haki yako juu yake yeye. Kwa hiyo ni muhimu sana tutende wema kwa ajili yake yeye. Usiangalie nitapata feedback gani, haswa kwa wazazi, haswa kwa wazazi, haswa kwa wazazi. Usiangalie mzazi anipenda kiasi gani. Suala jiulize wewe mwenyewe, wewe wampenda mzazi wako kiasi gani? Nakumbuka suala moja niliulizwa na ndugu, lilinisikitisha sana. Akanambia, waliniuliza akanambia, bwana, sisi tuko wanaume na wanawake, na mzazi wetu sasa amekuwa mtu mzima, ni nani ambao ni haki zaidi ya kumwangalia huyu mzazi? Nikaambia, ni nani nyinyi mwaona katika nyinyi ana haki zaidi kupendwa na mzazi wenu? Sema sote. Basi khalas. Kupendwa mwataka kila mmoja awe na haki. Katika kumtazama sasa majukumu mwataka kujua percentage. Wewe mimi nikauliza fulani, wewe penda babako akupenda percentage gani? 100%. Basi muangalie mzazi wako 100%. Usinene mimi nitamlipia nyumba, mwingine atamtilia chakula. Waweza kulipa nyumba na chakula. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia namna gani? Imma yablughanna indakal kibar, wazee wazeekee kwako. Yablughanna indaka, kuzeeka wataka wazeekee kwetu. Lakini yeo jambo la kwanza mtu hupanga namna gani mzee atazeekea kwake, na pengine mzee atazeekea nyumba ya wazee. Nasallallahu salama wal afia. Sijui huyu atakwenda anayemtenga mzazi wake, asomjali mzazi wake, atakwenda kuonana na uso gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui wallahi, na sijui atakufa kifo gani kabla kuonana na Mungu, sijui atakufa kifo gani yule anayemtenga mzazi wake, yule ambaye hamthamini mzazi wake, yule ambaye yuampeleka mzazi wake katika durul ajaza, nyumba za wazee, sijui atakufa kifo gani. Nasallallahu salamata wal afia. Yallah biha, yallah biha, yallah bi husnul khatima. Husnul khatima si ufe kwenye sijida. Husnul khatima ufe na wewe hujawaudhi wazazi wako. Husnul khatima ufe na wazazi wako wako radhi na wewe. Husnul khatima ni ufe na huna dhulma kwa mtu yoyote, na kwa wazazi wako mbora zaidi. Kwa hiyo tenda wema wende zako ni maana kwamba panapokuwa kuna mahala una masulia, wewe yafanye yale masulia kwa kuwa dini imekutaka, Mwenyezi Mungu ametaka utekeleze yale masulia, lakini kuwa hupati feedback, hiyo sio Uislamu. Uislamu hukutufundisha namna hiyo. Uislamu umetuambia tu hal jazaa'u lihsani illa lihsan, si mtu akikufanyia uzuri nawe basi mlipe uzuri, lakini haikutuambia usimfanyie uzuri ila kufanyia. Hakuna, hakuna katika Uislamu huyo. Uislamu umetuambia antuhsina ila man asaa ilaika, mfanyie wema anayekukosea. Yeye amekukosea, wewe usimkosee, kwa sababu wewe si mkosa. Kawaida siku zote, kawaida siku zote mwenye adabu hamwambii mtu huna adabu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana adabu. Lakini pale umwambia hapo mtu huna adabu, na yeye akakwambia na wewe huna adabu, mwambie mbona utukana? Ni yeye huyo ambaye hana adabu nitukana mimi. Na wewe pia huna adabu. Kama ulikuwa una adabu wewe ungemwambia mwandani wako huna adabu. Kwa hiyo tutende wema twende zetu, yani tutende wema kutarajia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu sana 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 tutendane wema, mume amtendee wema mkewe, mke amtendee wema mumewe, kutarajia radhi za Mwenyezi Mungu. Mzazi atarajie watendee wema watoto wake, watoto watendee zema wazazi wao, ndugu watendane zema wao kwa wao. Sasa sawa ni ndugu wa kuzaliwa, jirani mfanyie jirani yangu salala, hata salamu alaikum hata ukiwa mgonjwa hakuulizi wewe, muulize kwamba kuna haki ya jirani. Wallahi matatizo mengi utayakuta ni nufus tu hazijatahirika, nafsi tu. Kwa nini? Mbona yeye, mbona yeye, mbona yeye? Wewe fanya ni wewe, wewe fanya wewe watakikana. Ukifanya namna hiyo utakuwa huna kinyongo. Huangalii ule ulomfanyia amekufanyia nini, Humwangalie yule alokufanyia amekujibu nini, humwangalie yule alokufanyia amekufurahikia kiasi gani. Wewe angalia nilomfanyia ataridhika kiasi gani, tosha hilo. Mwenyezi Mungu atuwafikie kufanya mema, kufanya wema kwa ajili yake yeye. Hii ndio nukta yangu ya kwanza. Nukta yangu ya pili, ndugu zangu Waislamu, tuna matatizo sisi Waislamu na swala. Matatizo makubwa sana, matatizo mazito sana. Wengi twaswali, lakini je, twaifahamu vipi hii swala? Je, swala ni jukumu? Je, swala ni adhabu? Je, swala ni punishment? Je, swala ni tatizo? Swala si hizo. Nini swala? Swala ni fursa, ni nafasi, ni opportunity. Waislamu wengi ulau kamuuliza mtu kwa nini waswali, kwamba wewe bwana lazima, kama alikuwa si lazima, hakwambii naswali, ndio nafasi yangu pekee ya mimi kuweza kuzungumza na nani? Na Mola wangu. Leo walillahi almathalul a'la, leo tupige mfano, kuna kitu wewe akipenda sana, sawa wewe ni watoto, sawa wewe ni mke, sawa wewe ni mume, sawa wewe ni mzazi, sawa wewe ni kiongozi, wampenda sana, lakini ule bwana akwambia, bwana mimi sina nafasi ya kuzungumza na wewe, utajihisi vipi? Tafadhali mambo kuna mbea wataka kuzungumza na mimi, hilo silitaki. Utahisi vipi? Ambao pengine yule ambaye kwamba ni kiongozi au ni kuna possibility, kuna uwezekano ya yeye pia kukuhitajia wewe. Lakini suala, je, kuna uwezekano wa Mungu kutuhitajia sisi? La. Je, Mwenyezi Mungu ahitajia ibada yetu? La. Je, Mwenyezi Mungu ana hamu na sisi tuswali? La. Lakini ametupa ni nafasi kwamba mimi nimewaumba. Bila shaka kuna katika nyinyi watamanio kuzungumza na hoyo aliowaumba. Sasa mtazungumza na mimi vipi? Ndooni. Kwa siku nimewaruhusu mara 5. 5 times a day. Hizi nimekuruhusu kwa njia ya kuwa ni lazima ujipange au uje uzungumze na mimi. Kwa nini? Basi kwa rehema zake tu, sikitiko lake tu kwa waja wake. Akatupa nafasi kama hini, lakini ukamsikia mtu, bosi vipi utakwenda? Ah, nitakwenda vipi bwana, mimi mwenyewe sijaswali bwana, na hapa ninachoka kweli hivi, nafikiria sijui nitaswali vipi, ninachoka kweli kweli, kuna naswali. Ah, tuate bwana, leo Ijumaa bwana, kuna naswala Ijumaa. Yaani yeye ahisi uzito, ahisi uthakili, ahisi ajizi. Subhanallah, subhanallah. Angalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalie Bwana Mtume alikimwambia Bilali, arihna biha ya Bilal, tustareheshe nayo, tupumbaze. Maana mimi napumbaa nikiswali kwa sababu najua swala ni nini. Swala ni nafasi ya mimi na ule nimpendaye sana, naye ni Mola wangu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipouliziwa maisha yake, Sayyidatuna Aisha akaeleza kuhusu Mtume, akaambiwa, aliulizwa Sayyidatuna Aisha, vipi Mtume na nyinyi? Hebu tuelezeni mwaishi naye vipi? Anena, kana yujalisuna ka ahadin minna fa idha uqimati sala qama kaannahu la ya'rifuna. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akikaa na sisi kama mmoja wetu, lakini kukikimiwa, yuhadithuna wa nuhadithu, akizungumza na sisi tukizungumza na yeye. Ya salam, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata safari moya na Hafsa mama yetu radhiallahu anha wa ardhaha, binti ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alimwambia, nyinyi wanawake, yani mwatezana Mtume, lakini nikiingia mimi kila mmoja hukimbia mbio. Akamwambia, wewe si Mtume, wewe una sura za ukali. Mtume sura zake bashush, yani ana bashasha, ukimuona humuogopi, wamuheshimu na humuogopi. Wewe fikiria mtu aje hata slave Mtumwa aje amshike mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam alayhi. Watoto wamjia mbio kumkumbatia, hawamkimbii. Lakini wengine wakionekana kila mmoja hukimbia. Yani walikimuheshimu, walikuwa hawamuogopi. Na ndiyo maisha ya mzazi au kiongozi kwa jamii atakiwa namna hiyo, aheshimike, asiogopeke. Wewe kama mzazi nakupa wasia, jitahidi wanao wakuheshimu, wasikuogope. Tofauti iko wapi baina ya kuheshimu na kuogopa? Anayekuheshimu ni yule ambaye kwamba ukimkataza, mwanangu sipendi kitu fulani, ukiweko hakifanyi, ukisafiri usema babangu hapendi. Lakini anayekuogopa ukiondoka, baba hako twenzetuni, sababu haya hawakuheshimu, wanakuogopa. Na ndio maswahaba walikimuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Nana Aisha nena alikikaa na sisi akizungumza ka ahadi minna, utafikiri ni mmoja wetu, ni mtu wa kawaida tu. Lakini leo tujiulize sisi waume majumbani mwetu, tukiingia huwa na hali gani ndani ya ile nyumba? Huwa kuna mazingira gani ndani ya ile nyumba? Twahisiwa namna gani? Tunao hizo nafasi za kuketi na watu wake zetu? Tunao nafasi za kuketi na watoto wetu? Utakuta jawabu hakuna, bali pengine ukiingia alioko sitting room endao zake chumbani, alioko chumbani kama uko kitandani hungia mvunguni, aliosimama ataketi, aloketi hulala. Nasallallahu salama wa alafi. Fa idha uqimati sala, hapa ndipo tutakapo akisikia adhani, kama kaannahu la yaarifuna, huondoka kama hatujuani nini. Sasa hai nafasi yangu hii, opportunity sitaki kuipoteza. Huyo alokuwa ambao hakwenda kuswali yuwasikia dhiki, pengine mtu akisikia mwadhini, kipindi ndo kimesikilia mahala tamu, mpira umepamba moto, stori zimepamba moto, chakula ndo hicho, sijui nini, wateja ndo hao wameingia. Hajajua ye anajua swala ni jukumu, hajajua kwamba swala ni opportunity. Hebu tufaradhie umepewa appointment wewe na kiongozi, na wewe una duka, na wewe ile nafasi ulikuwa waitafuta sana, imefika ile time na zabuni hoyo, mteja hoyo amekusimamia, customer amekuja mbele yako, bwana nataka utamwambia bwana samahani, mimi nina appointment very very more extraordinary important, ni muhimu sana, sitaki kuipoteza nafasi kama hii. Bwana tafadhali kidogo bwana, hata siku nyingine sitaipata bwana. Hii haipatikani, hii ni opportunity never come twice. Nafasi haziwezi kuwa mara mbili, haziripiti. Hii ni fursa dhahabia, golden chance hii. Ingekuwa sisi twaswali kwa namna hii, kila anayekwenda kuswali ajua ndiyo nafasi yake ya kwanza kwenda kuonana na Mungu na ndiyo the last chance. Tutakuwa vipi? Lao kila Muislamu lishike hii neno langu, na ikiwa wewe wapenda kukatakata klipu kweli na wapenda kunitaba, nitabe kwa hili. Kila Muislamu wakati akisikia muadhini yuwajua kwamba hii ndio nafasi yangu ya kwanza mimi kwenda kuzungumza na Mola wake, na yeye alikuwa atamani kupewa nafasi kama hiyo. Pili, ajua hii ndio nafasi yangu ya mwisho, sina tena nafasi. Bila shaka utakimbilia namna gani? Lakini na swali swali ziko na kama swali hiyo. Hata nakumbuka juzi Jumatano kuna barobaro alinipigia simu akanambia, Ustadh, tuna trip siku ya Friday, na huko tunapokwenda trip tutaondoka saa 3, na huko tunapokwenda na hakika hatutowahi kuswali swala ya Ijumaa. Sasa yaruhusiwa kisharia ni swali ya dhuhuri? Nikamwambia, nikamuuliza swala, nikamwambia usipokwenda hiyo trip kuna tatizo? Akanambia nitasikitika sana, lakini sina tatizo, tatizo kimaisha, tatizo kiafya, la, lakini nitakuwa nimesikitika, maanake ni trip na marafiki zangu wenyewe tulikuwa tukisoma pamoja, ni muhimu sana kwangu mimi. Nikamwambia ukikosa juma si tatizo kwako wewe? Akanambia ustadh, sitapata juma lingine.
Moja kwa moja nikamwambia mimi nataka unipe kwamba wewe umepewa guarantee kwa hiyo juma nyingine utaipata. Anambia sina hakika. Nikamuuliza, wewe yua maana kwa nini juma ikawa ni once a week? Kwa nini hii juma hairipiti? Wajua Mwenyezi Mungu ameweka special hii siku ya Ijumaa, akaitaua na akaiwekea uzito. Hujui kuna vitu gani Mwenyezi Mungu yuwapa waja wake? Kwa nini wewe kwako imekuwa ni easy kuliko trip? Kwa sababu wewe swala waona ni jukumu. Umeniambia wewe mwenyewe kwamba hii trip siwezi, sijui kama nitaipata tena, lakini Ijumaa nyingine nitaipata. Na ndio Waislamu wengi, swala nitaswali siku nyingine, saa nyingine, time nyingine, lakini huyu kuonana naye siwezi kuonana naye ila time hii. Tungekuwa sisi ikiingia wakati wa swala, sitaki shughuli ya Alan wala Faltan wala Imran. La, sasa ni time yangu ndio hini, sina time nyingine, sina nafasi nyingine ya kuonana na Mola wangu. Kwa hiyo ni lazima tujiekee kwamba pale unaposikia hayya ala swala, ile nafasi alikuwa anaiomba ndio hini, na ni hini, sina tena nafasi nyingine. Hapo tungekuwa tukija kuswali, twaswali kikawa, twaswali kwa hima, twaswali kwa nishati, twaswali kwa raghba, twaswali kwa mapendeleo. Leo utasikia Muislamu kwambia, ustadh, ikiwa siku nyingi si swali nafaa kuzilipa? Ilikuwa ni swala hilo automatically. Kwani wewe walipa ni adhabu au walipa ni zile nafasi zako? Tatizo sisi twaiona swala ni jukumu, hatuoni swala ni nafasi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuitukulie swala ni nafasi, tusiitukulie yani ni fursa dhahabia, ni good opportunity. Tusiitukulie swala ni jukumu. Kulipa utakuwa uzito, kuinuka itakuwa uzito, kuswali waswali kumaliza, usiswali kumaliza, maliza uswali. Usiswali mwambie mtu ngoja malize, ni swali mara moja nimalize, ndio. Mwambie tumalize, nataka kuswali. Kwa nini si uswali mara moja tumalize? Mimi nikiingia swala sitaki kuwe kuna jambo la ningojea. Niwe free, niko free. Mwenyezi Mungu atujalie tupende swala, tupende, tufurahie tukiwa ndani ya swala na tutakabalie swala zetu. Tukiipenda swala na swala itatupenda. Tukiitukuza swala na swala itatutukuza. Tukiitambua swala na swala itatutambua. Naelewa kwamba swala pia baada ya kuwa ni nafasi ya kuzungumza na Mola wako, ndio mahala peke yake ambao kwamba ile swala ukiiswali ya kuombea Mungu. Kwa hiyo ukifunga swaumu haikuombei Mungu, ukihiji hija haikuombei Mungu, ukitoa zaka zaka zikuombei Mungu. Lakini unajua ukiswali, ukimaliza ile swala ukaiswali kwa namna itakiwavyo, ile swala hukwambia hafidhakallah kama hafadhtani. Swala hukuombea Mungu, Mungu akuhifadhie mambo yako, Mungu akuhifadhie, akuhifadhi wewe na akuhifadhie mambo yako kama ulivyonihifadhi mimi. Na ukiswali ndivyo sivyo, hakuna ndivyo sivyo, ima ni ndivyo au ni sivyo. Ukiswali sivyo sivyo, ile swala hukwambia layaaka Allah kama layatani, Mungu akupoteze wewe na ayapoteze mambo yako kama ulivyonipoteza mimi. Pangine utesi ulioko kwa familia ni kuipoteza swala. Pangine unyanyasaji ulioko katika kaunti, katika nchi ni kuipoteza kwetu sisi swala. Pangine kutengwa kwetu sisi Waislamu ni swala, ni dua za swala. Hata nakumbuka mmoja alimuilia Alimamu Al-Azam Abu Hanifa akamwambia, niombea na mimi dua, mambo yangu si mazuri, nyumbani hakuna amani, nyumbani hakuna furaha. Akamwambia, hakikisha swala yako umeiswali sawa. Mimi naweza kuombea Mungu na huku swala hukulani, kwambia dhayaaka Allah, Mungu akupoteze wewe, apoteze mambo yako. Dua ya swala makbuli kushinda dua yangu. Kwa hiyo hakikisha swala yako waiswali sawa, hakikisha mke wako waswali sawa sawa, hakikisha watoto wako waswali sawa sawa. Dua ya swala itakutosha. Dua ya swala itakutengezea mambo yako. Dua ya swala itakurekebishia suluki zako. Mwenyezi Mungu atujalie ni muqimi sala sisi na dhuria wetu na familia yetu. Rabbana wataqabbal dua, Mola tutakabalie dua yetu. Huu ndio ujumbe wa pili. Ujumbe wangu wa tatu Kaifa nakhtimu amana? Tuko wiki ya mwisho katika mwaka wa Kiislamu ambao tutarajia inshallah katika wiki ijayo tutaingia kwenye mwaka mpya wa Kiislamu. Mwenye akili ni yule ikipita siku hujifanyia calculation. Nimezidisha kheri gani? Nimezidisha zuri gani? Nimezidisha ibada gani? Nimekurubia kiasi gani katika radhi za Mola wangu? Nimetuma radhi za Mola wangu kiasi gani? Na nimeepuka maovu kiasi gani? Nimeepuka hasira za Mwenyezi Mungu kiasi gani? Nimekimbia madhambi kiasi gani? Kama wale wanaofanya biashara kila siku kisha huangalia jana tumeuza kiasi gani na leo tumeuza kiasi gani. Jana tumeuza 100,000, leo tumeuza 150,000. Lipi lilotufanya mpaka tuongeze idadi ya tulokiuza? Ili wakiboreshe kile kitu, wakizidishe. Jana tumeuza 100,000, leo tumeuza 90. Kwa nini imepungua 10,000? Waketi wabipime bongo mpaka wayue weakness iko wapi, ili warekebishe, walisolve lile tatizo. Lakini katika ibada, kwa nini siku tilwa siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku hupita na hakuna anayejiwekea hesabu. Mwaka watu hufanya hesabu, sikia mwisho wa mwaka, sikia sasa ndio mwisho wa mwaka, wafanyabiashara KRA nao wataka ushuru wao. Haya, kila mtu apeleke ripoti, apeleke ritani za biashara. Haya, sasa mwaka na sisi, je, tumejiwekea hesabu? Tumeamua, tumepanga kuuhitimisha vipi hunu mwaka wa Kiislamu? Asa uhitimishe kwa namna ambayo kwamba utamridhisha Mwenyezi Mungu. Nikusaidie, tusaidiane kwa kuhusiana. Kaifa nakhtimu amana, tuhitimishe vipi mwaka wetu? Tuwe na uzuri wa kuhitimisha mwaka kama hunu bitaamuli ahwali kaifiyati tanawulina lilmataim. Kwanza tujitazame, twala nini? Twala kitu gani? Tukilacho twakifanyia nini? Twala halali? Twala kimridhishacho Mwenyezi Mungu? Kile chakula twakipata kwa njia mzuri? Twawatunga majirani wetu katika kile chakula? Twawalisha familia yetu vizuri? Pengine mtu nde henda akajipigia mahanjumati ndani akata watu wakala zakula, ndivyo sivyo, makosa. Kwanza utamali wewe wala halali, kwa sababu siku zote ukila halali natija yake man akala halalan ata'at jawarihuhu shaa am aba, anayekula cha halali hutii viungo vyake hufanya ibada, utake usitake, ile halali ya kulazimisha ufanye taa. Waman akala haraman, na mwenye kula cha haramu asat jawarihu, vile viungo vyake hufanya maasia, shaa am aba, utake usitake utamuasi Mwenyezi Mungu, utamkosea Mwenyezi Mungu, sababu ile haramu haikubali. Atu ule haramu ule vitu vya shubha, kisha unaenda ngoja shike tasbihi ete, hakuna, haitaki. Ndipo pale umekula haramu. Sasa ingia kwenye simu, zengia mtu nene naye maneno yasostahiki, zungumze mabaya, zungumze machafu, uangalie zipindi ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu. Nini ile haramu hutokota ndani ya mwili. Sasa hukupeka ufanye mambo ndivyo, mambo sivyo sivyo. Kwa hiyo mwanzo tuangalie sisi twala halali, na wale ambao kwamba ni wetu, watoto wetu, wake zetu. Na wewe mke, yua mume wako akuetea halali. Wengine hawataki kuyua, shauri yake si atahesabiwa yeye tu. Sisi muhimu tule tu, muhimu tuwe na nyumba nzuri, muhimu tuwe na gari nzuri, muhimu tuwe na TV nzuri. Sawa mali ya msikiti, sawa mali ya umma, almuhimu atuetee tu. La, mwambie mzazi wako, mwambie mtoto wako, mwambie. Manake kuna wazazi wengine watoto wao hujiuza, sawa wa kiume sawa wa kike, muhimu wao hupata chake, khalas tanyama kimya. Wako wazazi namna hiyo.
Kuna wanawake wengine waume zao hujiuza au waume zao henda wakatukua mali ya haramu, akala kama pesa za kaunti akazitia ndani nini, tanunua kiwanda tutajenga, na wewe mke wako, mke wangu nitakununulia. Akanyama kimya, badala kumwambia la, mimi sitaki pesa za haramu. Ukiwa wewe utakula dili kwa kaunti kisha uniletee na mimi hizo pesa hizo sizitaki. Wao huona kwamba wataishi maisha mazuri, lakini wallahi hawawezi kupata maisha mazuri. Maisha mazuri ni kwa wewe una istikama katika ibada. Kwanza yoyote alokula mali ya haramu hawezi kuishi maisha mazuri. Kivipi? Kwa sababu yeye ana hakika siku ya kiyama hatopata radhi za Mwenyezi Mungu. Hakuna anayedhulumu kisha akanena Mungu huko, Mungu atasema, yeye husahau ile akhira. Kwa hiyo mwanzo tuangalie kaifa natanawalu tanawuluna litaam wal masharibi, na tunachokunwa, yani chakula, system ya kula kwa mfumo mzima. Wal malabisi wa albisatina, tunavaa ni kitu gani tuvaacho chamridhisha Mwenyezi Mungu? Wewe mwenyewe kwanza, wazazi wako, watoto wako, mke wako. Usimnunulie mke wako mavazi yasomridhisha Mwenyezi Mungu. Leo ni wanawake wangapi wa Kiislamu wavaa mabuibui? Hayafai. Hayafai, yana mapambo, hayafai ya kubana, hayafai yako juu, hayafai, ni transparent, yaonesha. Halali amenunua, lakini ni buibui, halifai. Na subhanallah, subhanallah, kweli jamani, ni samahani, mtanisamehe mama zangu, maukhti zangu, mabinti zangu. Kweli hebu nipeni nyinyi hukumu, mimi nitauliza tu swala. Huyu mwanamke amenunua buibui 20,000, buibui lile laonesha, buibui lile limembana, buibui lile lina pambo, hupata madhambi. Huyu amenunua buibui 3,000, buibui lile halimbani, buibui lile halina pambo, buibui lile halimuoneshi, na hupata thawabu. Ni wapi katika wawili wenye akili? Jawabu mtalitoa nyinyi wenyewe. Sijamtukana mtu, na haimaanishi kuwa una wazimu wa kiduniani, lakini una wazimu wa akhira, kwamba duniani akili yake hakuitumia. Sababu gani? Yoyote afanyao jambo la madhambi hana akili mwenye. Kwa nasi ya Qur'ani, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, wale watakao kuingia motoni nembo yao watakao kuizungumza, lao tungekuwa na akili hatungeingia motoni. Jamani, ni wewe ulikuwa profesa, wewe ulikuwa na PhD, lakini madamu wa kuingia motoni hana akili. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule anaisumbua nafsi yake na akafanya kila kitakachomfaa baada ya kufa. Yoyote afanyao kitu ambacho kwamba kitakuwa ni madhara kwake baada ya kufa, wallahi hana akili. Yoyote atakayekufanya jambo lolote maadamu litakuwa ni madhara kwake yeye baada ya kufa, hoyo hana akili, hata akaitwa nani. Usighurike kwa musamayati, majina tu watu hupeana, clever, genius, sijui nani, sijui nani, mwerevu, hodari, mjanja. Suala baada ya kitendo kama hichi ataingia peponi, ataingia motoni? Ikiwa haingii peponi, haikumfalia ile. Kadhalika nia zetu katika mavazi. Unapovaa kanzu nzuri, kofia nzuri, una nia gani? Kudhihirisha neema ya Mwenyezi Mungu au kuwaonesha watu unazo? Kujigamba, kibri. Sasa uovu, kile kile ulokivaa wewe kwa kuifakhirisha nacho, chenyewe hakifai, kichenyewe umenunua kwa bei ya haramu, kwa pesa za haramu, kisha na nia ni kibri. Ule shuga langu haliwezi, ule kandu yangu, ule kofia yangu. Hatari kwa usalama. Nia, tuna nia gani? Tuwafundishe watoto wetu nia za kuvaa. Kwanza tuwasimamie wavae vitu vinaostahiki. Pili, tuwafundishe nia nzuri. Wa mujalasatana li ahlina Tuwage hunu mwaka kuangalia tuna vikao gani na familia yetu. Wewe wakaa na familia yako? Wewe wakaa na watoto wako? Je, watoto wako wapenda kukaa na wewe? Ni wangapi leo wakisafiri mke na watoto, alhamdulillah, Mungu ajalie baba asije mapema, asije haraka. Yaani ile Idi huanza takbira, baba akitoka mlangoni. Akitoka watu nyumbani, Allahu akbar walillah. Kuna ni Idi leo? Minalaidina nini Idi hiyo? Mwezi umeonekana? Baba amesafiri. Na baba akiwa uyao, kama ametoa habari kwamba mtu uko ICU, msiba tena, ndani ya nyumba hakuna furaha, hakuna waswaa, nini, baba yuingia. Subhanallah. Bal imekuya katika athari, kuna watu siku ya kiyama watafufuliwa na Karun na Firaun na Haman, na wao hawakumiliki hata chumba, hata kiwanda, hata chumba hawakumiliki. Mtume akaulizwa kwa sababu gani, akanena kanu yatajabaruna ala ahli baiti, walikuwa wakiingia majumbani ni masimba. Si simba kwamba hukataza munkar, kibri. Mtoto hafai kumkurubia, mke hafai kumuuliza. Mke akimwambia mume wangu mbona umechelewa, hey, si kazi yako hiyo, angalia shughuli yako hapo, nenda jikoni katengeze chakula. La, penda familia yako, kuwa mpole katika familia yako, kuwa laini katika familia yako, jaribu kutafuta kuiridhisha familia yako. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mwenyezi Mungu amemlaumu akamwambia, ya ayuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini wewe waharamisha kilokuwa halali? Hichi ni halali, lakini maadamu mke wangu hakipendi, maadamu mke wangu hakikufurahii, wallahi kwangu ni haramu hichi, sitaki tena. Kwa nini? Kwa nini ukiharamishe? Tabtaghi mardhata azwajik. Lengo na madhumuni ya kuharamisha si jingine, sikuacha nipa alsa, sikuacha nitia acidity, sikuacha nipa basili, sikuacha nipandisha pressure, sikuacha nipandisha sukari. Mke wangu hakipendi. Wewe yeo mke wako akukataza haramu, sivute bangi, mimi siwezi kuata bangi. Sile marungi, mimi siwezi kuata marungi. Sile mongoka, mimi siwezi kuata mongoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameata kula asali kwa kuwa mke wake haipendi. Wewe huwezi kuata kula marungi kwa kutaka radhi za mkeo. Wewe ulimpenda mke wako wewe? Mke wako akwambia usende maskani usiku, mimi siwezi kukosa maskani. Mtume ata halali kitu ambacho ni halalan tayyiba, kizuri, kimesifiwa ndani ya Qur'ani, akakiata. Mtume akatwambia kwamba ni dawa, asali ni dawa, akaisifu, lakini ameiata kumridhisha nana. Wewe kuata jambo ambalo halina manufaa, lina madhara kwako, kwa afya, kwa kisenti, kijamii, hukukosesha kuketi na watoto wako, hutaki kuata kwa kumridhisha mkeo. Subhanallah. Kwa hiyo angalia namna gani unavoketi na watoto wako, unavotaka kuwafurahisha watoto wako, unavotaka kujipendekeza na wajipendekeze watoto wako. Wa kaifiyatu qiyamuha ala hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, familia namna gani yasimama katika kuangalia hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muongozo vipi waifuata, vipi watamfuata na wao hawamjui. Leo Waislamu twasikitisha, majumbani watoto wajua kipindi cha sultana. Sultana alizaliwa lini? Sultana alianza lini? Sultana haswa jina lake nani? Sultana sijui babake nani? Yualipwa mshahara kiasi gani? Yu sijui nini? Aliuza kufa mwaka gani? Alipendana naye mwaka gani? Na haswa mke wake mwenyewe ni upi? Lakini Mtume hatumuisi tarehe yake. Vipindi vingapi majumbani vimetawala, na kuna vipindi vya Mtume swalla sallam hakuna viangaliao. Leo waulize Waislamu katika majumba, ni wangapi waangaliao kipindi cha Kiislamu? Na kikiweko, jamaa mmezidi madarasa nzipindi saa zote, Ramadhani imekwisha. La haula illa billahi al-aliyyil azim. Vipi tukhatimishe mwaka wetu unu kwa kujua hadi muongozo wa Mtume majumbani mwetu watembea namna gani?
Kadhalika tafaqudu silatana bilkitabi almunazzal, tunafungamana gani na Qur'ani? Wallahi muniamini kwamba kuna Waislamu licha kuwa nyumbani mwao muna mswahafu, hata kwenye simu zao hamuna mswahafu. Na lao ikiwemo ikafunguka mswahafu hukwambia by mistake. Lao kawasha Qur'ani ndani ya gari atalalamika, bwana misikitini tukiingia Qur'ani, magarini pia bwana, la turusha roho. Utaipaza hiyo roho. Vipi fungamano letu? Tuhatimishe hunu mwaka kwa kuweka fungamano zuri letu pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, tushikamane nayo. Kadhalika kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi nyumbani watu wakilala walala na sunna? Leo musishangae ukiketi na watoto wa Kiislamu ukaambia mmoja alete dua ya kula, haijui. Hajui. Yeye ayua umuhimu wa kula lakini hayui dua ya kula. Usiulize dua ya kuingia nyumbani, usiulize dua ya kutoka nyumbani, usiulize dua ya kuingia choni, usiulize dua ya kutoka choni, usiulize dua ya kulala, usiulize dua ya kuinuka katika kikao. Umekaa kikao, ukiinuka, Mtume sallallahu ametuwekea kuna dua tuizungumze ili ni kafara yale yaliyopita, yale yaliyokuwekwa katika kile kikao, Mwenyezi Mungu hukufutia. Hatuiui. Yo mtu akushtakie mimi nikilala na ndoto mbaya, muulize ulikuwa mato ukiangalia mazuri? Yaani yeye alipokuwa mato huangalia kina Ronaldo, huangalia kina Amita, kisha ataka kilala amuote Sayyidina Abubakar na Sayyidina Ali. He jamanini. He! Usitaota hao hao mashetani wao utawaota. We angalia waja walosifika kwa wema, shika tarehe, sikiliza tarehe zao. Nakumbuka kiswa, kuna kijana madrasa, kila mmoja alikuwa akiulizwa skuli, wewe wataka kuwa nani? Ule mimi nataka kuwa mbunge, ule mimi nataka kuwa governor, ule mwingine mimi nataka kuwa rais mwenyewe, mimi nataka kuwa Trump. Kila mmoja hutaya. Kijana mmoja akainuka akanena, mimi nataka kuwa sahaba. Akaulizwa kwa nini wewe unataka kuwa sahaba? Akanena kwa sababu mamangu kila siku nitolea kisa cha sahaba huyu, sahaba huyu, nikaona kwamba hakuna watu wazuri kumbe kama masahaba. Ya salam, ya salam, ya salam. Hii ndio hali takiwao watoto wajue watamani kuwa kina nani, watamani awe kama nani. Tujenge fungamano letu na waja wema na familia yetu, tuipendeze mambo mema, tuipendeze ibada, tuwapendeze swala, wajue swala ni kitu muhimu. Wallahi juzi nimefurahi sana kumsikia mwanamke mmoja aliniuliza swala, akanena, ustadh, mimi siku zangu za ada huwa nina stress sana, sijui kwa nini. Mimi nikamwambia, sasa kiwa wewe hujui kwa nini, mimi nitakwambia ni kwa nini. Akanambia vile naona siswali basi stress, sikuzoea mimi ustadh, napenda kuswali, sasa kiwa siku zile siswali sijui nifanye nini. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akuzidishie himma. Huyu ayua kwamba yeye hafai kuswali lakini atamani. Nikamwambia Mwenyezi Mungu amewasikitikia mama zetu, baada ya kuambia msiswali hakuambia msinitaje mimi, mkaruhusiwa kuleta dhikri, mkaruhusiwa kuleta uradi. Kithirisha dhikri. Asema kithirisha kuleta dhikri. Usiswali lakini kithirisha kuleta dhikri. Lakini wengine utasikia kuna harusi tena tarehe fulani, raha nitakuwa sina na swala. He? Yaani wewe kuwa na swala, kutokuwa huswali ni raha. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Sallallahu ala Muhammad. Maana utasikia watu wengine wamekwenda zao harusini, jamanini alasiri, na nyinyi handa kuingia, bibi harusi ndio ingia sasa hoyo. Tatu ya mpiga ito uzuri. Usikitika. Kuna na kuswali wallahi mmechelewa, sisi takuwa hii harusi nyimbo tamu, nyimbo nzuri nzuri. La ilaha illallah. Tuoneshe kwamba swala hakuna mfano wake.
Kadhalika namna gani tuwasomeshe sera za watu wema, au maswahaba, matabiina, tabi'i tabiina, wapate kuwayua tarehe zao, kina Umar ibn Abdul Aziz, kina Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, kina Sayyidina Ali Zain al-Abidin, kina Sayyidina Jaafar as-Sadiq, kina Sayyidina Muhammad al-Baqir, kina Sayyidina Ali al-Uraidhi, na mfano wao kina Imam Shafi, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Rafi'i, Imam Nawawi, Imam Subki. Ufundishe tarehe ya waja wema, kina Ibn Kathiri, kina Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Hajar al-Haytami, wawayue wanazuoni walioitumikia dini kisawasawa. Kadhalika tuhatimishe mwaka wetu hunu biqulubin tasduqu ma Allah wa takhlus lahu, nyoyo zitakuwa kweli katika kutumikia dini yake, katika kuitumikia sharia yake, katika kuwatumikia ummati wake, katika kuwatumikia waja wake. Wala tusiathirike na matukio, mara korona, mara matetemeko, mara mafuriko, mara hichi, mara lile. La, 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 lisituathiri sisi. Tuangalie ni namna gani tutaweza kuwa na istikama, na matukio yote yatuoneshe, yatupe mafunzo ni namna gani uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni namna gani nguvu za Mwenyezi Mungu, ni namna gani tutatakiwa turudi kwa Mwenyezi Mungu. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Haya matukio yameletwa ili upate kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye hayaleti haya matukio ila ni kwa kuturehamu sisi, ila ni kutusikitikia sisi, ila kuna hikma ambayo hatuijui, tumwatie Mwenyezi Mungu na tuelewe Mwenyezi Mungu kila jambo linalokwenda kila jambo linalopatikana lapatikana kwa hikma ambayo aijue yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho ni kizito kwake yeye, hakuna kitu ambacho kwamba ashindwa nacho yeye. Kwa hiyo ni lazima tufahamu hikma ambayo kwamba aipitisha Mwenyezi Mungu, isiwe haya matukio yatakuwa ni kiziwizi baina yetu sisi na baina ya kuweza kumjua Mwenyezi Mungu na kujua utukufu wake na kujua ukubwa wake na kujua utendakazi wake kwa waja wake. Kwa hiyo ni muhimu sana, awezayo kumsaidia mtu, tumikia waja wa Mwenyezi Mungu. Ahabu nasi ila Allahi anfa'uhum linnas, anayependekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba yeye atakuwa ni msaada zaidi kwa watu. Je, yule ambaye atakuwa ni kikwazo kwa watu? Ikiwa Mwenyezi Mungu mja anayempenda sana ni yule ambaye kwamba yeye anakuwa ni msaada kwa watu. Kwa kinyume cha hadithi, mja anayetukiwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ni kikwazo. Kila ukisikia nitaka kufanya fulani kitu fulani, lakini fulani hataki, fulani hakubali, fulani hukuvundia, fulani hukuzuia, fulani, yani yeye amekuwa ni kikwazo kwa watu. Huyu hapendwi na Mwenyezi Mungu. Apendwa ni yule ambaye kwamba yeye huwanufaisha sana watu, na hakuna manufaa muhimu kama kumkurubisha mwenzako na jambo jema, kama kumwepusha mwenzako na jambo baya, na hakuna madhara kama kumweka mwenzako mbali na ibada, kumweka mbali mwenzako na taa, na kumweka mwenzako karibu na maasi. Wewe ndo mpalinki bana, dili hiyo usiache, kata pande lako zuri. Haya madhara, huyu hakunufaishi, huyu hakupendi. Kwa hiyo tuwatumikie waja wa Mwenyezi Mungu kwa kuwafundisha mema, kwa kuwakurubisha na Mola wao, kwa kuwapendekeza ibada ya Mola, kadhalika na kuwasaidia wagonjwa. Waweza kumsaidia kumtibu mtu, waweza kusaidia, waweza kumsaidia kumsomesha mtu, kumlipia mtu nyumba, kumfanyia mwenzako chochote kizuri. Saidia kwa namna uwezao, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakusaidia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Insha Allah Taala. Waja wema wameweka ada, huwa kuna dua ya mwisho wa mwaka na dua ya mwanzo wa mwaka yasoma pamoja. Tutawajulisha ni lini tutasoma hiyo dua insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atupe uhai, atupe na uzima, atupe na afya, na asitupe mitihani katika dini. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa as'adallahu awqatakum.